Make sure umesubscribe hapa. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, notification bell hapa kando, then weka comment yako, nipe thumbs up, yani like, alafu copy the link and share. Naam, wakati wa Pitapita za kwangu, au sio? Naam, twende live. Naam, moja kwa moja basi mpendwa msikilizaji kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu niweze kujuza kwa kiduchu tu. Nianze na habari ambazo kidogo maeneo ambayo nilifika. Niliweza kufika eneo la Bomachoge, Borabu, Kisii, ambapo basi yasemekana kwamba kuna watu watatu waliweza kuaga dunia. Kisa na maana walipigwa na umeme. Na la ajabu ni kwamba mmoja ni mama na mtoto wake wa miaka 7. Mwingine pale ni shosho wa miaka 82. Kisa na maana ni illegal connections. Hawa watu wa connect nyaya za stima kwa njia isiyofaa. Maana ni madai hayo. Ni hasara gani hii? Sasa hivi angalia tumepoteza watu watatu. Hai, katika pitapita za kwangu leo si jambo la kuridhisha pale. Naam, nikatoka kule tu katika hali kama hiyo, nikavuka milima na mabonde, nikaenda mpaka kule Navakholo, kule Kakamega, watu wa Kakamega kule Navakholo. Kuna mzee mmoja tu katika mazishi, unajua ukienda Western kwa mazishi, kitu cha muhimu zaidi ni speech, na especially speech ya the immediate person. Na inasemekana kwamba kuna mzee mmoja, na ningependa kusema kwa makiwa sana kwa familia ya huyu mzee kule eneo la Navakholo, ambapo inasemekana kwamba huyu mzee aliposimama, watu waliongea vizuri, baada inaendelea vizuri. Mzee aliposimama kueulogize, kuongea kuhusu mke wake, vile ambavyo alikuwa mgonjwa akaaga dunia, vile ambavyo ameweza kumsaidia, na alianza tu vizuri kwa kushukuru kanisa. Ameanza vizuri akasema vile ambavyo watu wamekuja pale kumuomboleza, kumshika mkono, kumsaidia kuomboleza mkewe. Na hivyo basi alipoanza tu hivyo, akianza kuongea kuhusu mke wake, mzee akaenda chini, watu wakidhani nini mzee anaokota, kumbe anaenda chini pole pole na akaanguka chini. La ajabu ni kwamba walipoenda pale wakapata mzee amezirahi, hawakuelewa nini, kukimbiza mzee hospitalini, akawa ameaga dunia. Yani double tragedy. It's so painful kwa familia hii. Katika zile pitapita za kwangu nasema makiwa zaidi kule Navakholo, makiwa zaidi. Nikatoka kule nikasema wacha niachane na Navakholo, nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la kule Baringo. Na la kustajabisha kule Baringo, katika hizi pitapita za kwangu, eti yasemekana kwamba 57% ya wakazi wa Baringo eti hawana pahala pa kwenda msalani, wanaenda choo pahala popote tu. 57, asilimia 57 wanaenda pahala popote tu, kienda haja ndogo haja kubwa, wana kichaka kichakani tu. Hiyo hali basi inahatarisha ubora wa bidhaa za kula, chakula, maji na kadhalika. Huenda iko contaminated, huenda basi ni time bomb inangojea tu kulipuka. Kwa hivyo something needs to be done. Katika zile pitapita za kwangu leo kafika katika mambo maeneo ya kiajabu kiajabu. Anyway, ni jambo ambalo ni ukweli ambao upo eneo la kule Baringo, ambayo inasemekana kwamba 57% hawana choo. Wacha nitumie jina hilo tuelewane vizuri, pahala pa kwenda haja. Mambo ya kustajabisha. Nikasema wacha niachane na kule, nikavuka mpaka eneo la kule nikarudi hapa Nairobi, Kangemi Nairobi, ambapo kuna jamaa mmoja kwa mtaa huu wa Kangemi, basi aliwachekesha rafiki zake kwa kufika mahali anasema, unajua mimi ni miaka imesonga sijaoa, kwa hivyo natafuta mke. Kwa hivyo akawaambia, ndugu zangu, nataka muche mnipatie mistari ya kutafuta mke. Sasa surely anyway, acha niachane na hayo. Yalifanyika wapi? Kangemi hapa Nairobi. Nikasema acha nimalizie, nikarudi kavuka mpaka kule Mumias. Kufika Mumias, eneo la Buchinga, inaitwa Buchinga kule Mumias, kuna pasta mmoja naye aliweza kukemewa na washirika. Kisa na maana, eti wanasema huyu pasta kuna watu fulani anawapendelea na wengine hawapendelei. Na la ajabu, kulingana na madai, sijui kama haya madai ni ya kweli, kulingana na basi wale waliokuwa kiteta teta hapa, wanasema anapendelea vipusa kuliko wandugu. Wakienda pale wanasema, oh, pastor tufanye hivi. Akitoa maoni ya wandugu haisikiwi, ya vipusa inasikiwa. Ah, huyu ni pastor kweli? Kama ni kweli, haya sijui, wacha niachie pale. Ni katika zile pita pita za kwangu. Nakwambia ulimwengu huu una mambo bana. Haya, pita pita za kwangu na Victor Mandala hapa. Make sure you subscribe pale. Ndio haya basi nimekujuza katika pita pita za kwangu. Lipi limekubamba zaidi kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo? Bye bye. Subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa chini, nipe thumbs up, copy the link, share, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale. God bless you. Bye bye.